Leo nazungumzia tabia za watu wenye jini mahaba. Hizi ni tabia za wenye jini mahaba. Kwa mtu yoyote awaye na jini mahaba huwa na tabia hizi, uzijue kabisa kwa wale ambao wanafuatilia mada zetu. Mwanamke au mwanamume yeyote mwenye jini mahaba huchukia mambo ya mapenzi, kuwa na hasira, na kama ni mwanamke huwachukia wanaume kabisa. Hizo ni dalili za watu wenye jini mahaba. Na dalili ya pili, wanakuwa na mioyo migumu na maamuzi magumu hata pale anapopata mtu wa kuolewa naye au kumuoa. Kwa mtu ambaye mwenye jini mahaba, hata akipata mtu wa kumuoa au kuolewa, anakuwa bado ana maamuzi magumu, yani anashikilia misimamo yake, hataki. Na tatu, anakuwa hana misimamo ya kweli kwenye maamuzi. Kuna wakati anakubali kuolewa na wakati mwingine hugeuka, hataki tena kuolewa mpaka aipoteze hiyo nafasi iliyotokea ya kumuingiza katika ndoa. Tabia nyingine, wanakuwa na tabia za kipekee. Hawapendi kuchanganyika na watu wengi. Watu wenye majini mahaba wengi hawapendi kuchanganyika na watu wengine. Na wakati mwingine akiwa na mchumba karibu anahisi hapendwi na hamtaki. Na akishaondoka tena, akishamuacha tena yule mchumba tena anakumbuka kuwa naye. Kwa hiyo watu wenye jini mahaba wanakuwa na tabia mbalimbali. Kuna wengine wanakuwa na tabia za ukorofi, kuto kujiamini, wasiwasi, kwa sababu wanakuwa wanapelekeshwa na yule jini mahaba. Wakati mwingine anaweza akakubali kuolewa na wakati mwingine akakataa. Kwa hiyo watu wenye jini mahaba wakati mwingine wanachelewa kuolewa au wanakuwa hawawezi kuolewa kutokana na tabia na mifumo inayowasakama au kutokana na majini mahaba wanavyowaendesha. Wakati mwingine wengine wanaona muda wao wa kuoa bado, anaona tu bado, kumbe umri umeshaenda, muda wake unapita, watu wengine wanaolewa, yeye haolewi, anaona ni jambo la kawaida kwa tabia za watu wenye jini mahaba. Na wakati mwingine watu wenye jini mahaba hupenda sana kujitenga na mahusiano, au akianzisha tu mahusiano anaachika, anayachukia yale mahusiano, anamchukia mumeo au mkeo, anamchukia bila sababu yoyote. Kwa hiyo watu wenye tabia hizi wanakuwa na dalili kubwa za majini mahaba, watu wa namna hiyo. Chukua namba yetu hapa YouTube kama una tatizo kama hilo, utafika ofisini kwetu Kifuru, Dar es Salaam kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Namba zetu zitapita hapo chini. Mimi ni Mnajimu Kuluthum.